Across Kenya's drylands, the effects of climate change are felt in every household. The land is drier, the rains unpredictable, and livelihoods more fragile. But amid challenges, a story of resilience is taking root.
Uweze kujifunza, si ndio?
For generations, this community has depended on livestock and small-scale farming. But years of drought and water scarcity have shaped them to seeking lasting solutions.
Lakini mkae mkijua inawezekana. Sawa sawa. Tutawatembeza muone. Muone mifugo ambayo sio maziwa, ni wanyama. Wanakaa hawatoki, wanaletewa wapi? Na analishwa miezi ngapi tu? Miezi ngapi tu? Ametosha kuingia soko. Huyu wangu mimi ni wa kumpeleka msituni, nitakaa naye mwaka mzima na hatajaza kilo. Unaona tofauti? Lakini bado tu sitaki kuamini. Bado tu mimi naamini kwamba mfugo ni wa kufanya nini? Na huyo mwenye amefanya hivyo ni ule mtu ambaye ameshakubali kuna mabadiliko tabia nchi. Sawa sawa?
The Illaramatak Community Concerns Organization, known as ICC, is leading an ambitious training program to equip farmers with practical skills to combat climate change.
And today we held a capacity building training for 20 participants from 5 locations in Dalalekutuk Ward, whereby I was tasked to take them through the weather-based advisories for the October-November rainfall. These weather-based advisories were developed by climate change practitioners from the Meteorological Department, non-governmental organizations, and the government. And the projections were that this time you're going to have normal or below normal rainfall. So which actually we are telling the communities that they need to at least reduce their livestock or even plant drought-resistant crops. Their take or their views were very promising that they are going to replicate what they've just learned today.
We are going to have a peer exchange visit where we will take them to a similar ecological zone like Makueni County, where they'll go and learn the importance of putting or conserving water through sand dams and other practices of climate smart agriculture, and build and see how we can practically assist them in building resilience to the effects of climate change. And this exercise will also be used as an advocacy tool to other stakeholders like the county government and the national government to ensure that they put in and implement programs that will build more resilience to community people on the effects of climate change. So basically today we were just preparing them in terms of creating awareness, making them understand much about climate change, the effects of climate change to both women, men, old people, and children, and the community at large, and the interrelation between gender issues and climate change. So we are very much grateful to the assistance that we've got from CJRF, that is the Climate Justice Resilience Fund, having assisted us to conduct this activity.
At the heart of Makueni's transformation are simple yet powerful practices, and Utooni Development Organization is leading the climate change agenda. Sand dams that trap water, terraced farms that hold soil, and crops that thrive with less rainfall.
Leo hii tuko hapa Wafadhili Illaramatak Community Concern. Tumekuja hapa kujiunga na wafugaji wenzetu wa kaunti hii ya Makueni. Tumeona mambo mingi, tumejifunza mengi. Tumeona jinsi ya kutayarisha shamba kulingana na hii climate change. Najua climate change imekuwa kera kwetu. Tumekuja kuungana na wafugaji hapa Makueni, wametufunza jinsi ya kutayarisha shamba unapoanza kupanda. Tumeelimishwa, tumeambiwa vile utapanda shamba, vile utaweka mbolea na vile utavuna. Tumeonyeshwa kuna ghala huku chakula inawekwa. Tumesoma mambo mingi kuhusu kilimo.
Leo tulikuwa tumetembezwa na shirika la Illaramatak hadi kaunti ya Makueni. Tumepatana na mashirika wengine ya wafugaji huko ndani. Tulisoma vitu mingi huko ndani. Sasa hivi tuko kwa sand dam, tulitembelea sand dam, tuko hapo saa hii. Tumeona vitu mingi hapo, tumepata sand dam imejengwa vizuri. Maji ni mingi, mchanga ni mingi, miti kando ya mto ziko green kabisa.
As the exchange comes to an end, the farmers reflect on the lesson learned, that resilience begins in the mind and grows through shared effort.
Neetuo ng'ole ilaisotuak loo laramatak, neponu aiteng'en iyiook esiai e climate change. Neiteng'ena iyiook intokitin kumok oleng' nikitishipakinote amu eyautua duo iyiook enewueji e Makueni County, nikietuo aijifunza ntokitin kumok oleng'. Nikitodua ntokitin kumok oshi nimikiata tenkop ang'. Enaa mfano, kitodua ena najo sand dam. Kietuo adol esiai e sand dam ajo keret iyiook, keretisho kake mikiata iyiook amu kepik osinyai, mitoki osinyai akwet. Ore tenkop ang' nimikiata osinyai oirrag lijo ele amu teneoti orkeju naa keeku kekwet enkare. Ore tene naa keluan ena toki enkare naa indim oltung'ani ena sand dam enkare naa indim airemishore ina are, nindim atuunie irkeek. Kitodua ntokitin tofauti oleng'.
The journey may be long, but the change has begun. Each farmer returns home with new knowledge, seeds of hope planted in dry ground.
The farmers have been able to learn how the farmers here in Makueni are coping with the effects of climate change through climate smart agriculture practices such as agroecology, permaculture, and very many other activities that they are conducting at their household level to ensure that they reduce the effects of climate change in their households.
Kwa hivyo county government pamoja na wafadhili watusaidie, watujengee hii kitu. Hii kitu ni kitu muhimu sana kwetu. Tumeona ni kitu ya maana, tumeona ni faida. Kwa hivyo tunaomba wafadhili wa Kajiado County pamoja na county government watujengee kitu kama hii.
Neeku ekiomon serkali ang' e county, kiomonu eretoto te ntae, tenidimayu kiomon intae entaret iyiook pee iyakiki iyiook intokitin naijo kuna duo nikietuo adol amu kietuo adol ajo ekitii oshi atua osina.
We are pleading the stakeholders, that is non-governmental organization, the county government and the national government, to come together and replicate this in Kajiado County, because we realize that in Kajiado County we have rivers that also have sand, but due to lack of such a technology like sand dams, we've not been able to conserve enough sand and water.
In every drop of water conserved, in every tree planted, resilience grows.